Haleluya. Bwana ni mwema. Mungu ni mzuri. Mambo mengi hatuna kwa sababu hatuombi. Watu wengi wanapita kwenye changamoto mbaya, nzito, hawana amani, wamekata tamaa kwa sababu hawaombi. Tangu wiki iliyopita nilikuwa nafundisha somo, maombi ni nini? Ukielewa maana ya maombi itakusaidia. Bwana asifiwe. Leo navunja vikundi vyote vya maombi. Kwenye Biblia hakuna vikundi vya maombi. Eti hawa ndio waombaji wa kanisa. Nani alikwambia? Hakunaga cha waombaji wa kanisa. Naona Pendo ananiangalia. Bwana asifiwe. Ukijua maana ya maombi utajua kwa nini kila mtu anawajibika kuomba. Bwana asifiwe. Mmoja akaniambia mimi nina karama ya maombi. Nani alikwambia kuna karama ya maombi? Maombi ni sawasawa na kupumua. Nani ana karama ya kupumua? Si kila mmoja anapumua. Na ili uwe hai kiroho ni lazima uombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi ni wajibu wa kila mtu. Sawa, kuna kuombeana, lakini kuomba ni wajibu wako. Bwana asifiwe. Kama ilivyo wajibu wa kila mtu kupumua, ndivyo ulivyo wajibu wa kila mtu kuomba. Unayetaka kuombewa ni sawasawa unaenda kuomba mitungi ya gesi Mount Meru ili upumue. Si unaweza ukapumua, lakini ni hatari sana. Tunasema mtu yuko ICU. Ukiona mtu haombi, ujue amepelekwa wapi? ICU kiroho. Si unaonaga kule ICU na mtu ametoa macho tu, alafu vitu vinafanya ti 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 ti. Acha maisha haya. Ndio maana vitu vingi hatuna maisha, watu wamekata tamaa. Na hata kama mwingine anaomba, wanaomba vibaya. Mwingine anasema ninaomba, nimeomba mpaka nimechoka. Ni dalili mojawapo ya kuomba vibaya. Yaani ukisikia mtu anasema tu nimeomba mpaka nimechoka, ujue huyo anaomba vibaya. Maana maombi hakuna kuchoka. Bwana asifiwe. Maombi kadiri mambo yanavyozidi kuwa magumu ndio una change gia. Bwana asifiwe. Unaweka gia kubwa zaidi ili mpaka ufikie. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjaomba ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Majaribu yakizidi, omba. Raha ikiongezeka, omba. Ukiwa na amani, omba. Ukiwa na shida, omba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niondoe lile zana ya kwamba mtu anapoenda kanisani ni kwa sababu ana matatizo. Mtu anapokuja Morning Glory ni kwa sababu usiku hajalala, mandoto yanamtesa. Ni sababu ya mawasiliano yako na Mungu yakae sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ni lazima, sio ombi. Na hakuna mtu ambaye yeye ndio anajiita muombaji. Kila mtu ni muombaji. Kwani kuna mtu anajiita yeye ndio mpumuaji hapa duniani? Tukimwona mtu anaishi tunajua anapumua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani anatumia mafundisho ili kukuondoa kwenye kusudi, na sisi tunatumia mafundisho ili kukurudisha kwenye kusudi ambalo Mungu alikuitia. Bwana asifiwe. Nilipoanza maombi nilisema maombi ni nini? Mara nyingi huwa nawauliza watu, lakini wana majibu ya ajabu. Wengine wanasema maombi ni kumshurutisha Mungu atende. Wengine wanasema maombi ni kumbembeleza Mungu sijui afanye nini. Maombi ni kumlazi. Yaani unakuta kila mtu ana majibu ya kwake. Lakini Maombi ni mawasiliano kati ya mbingu na dunia. Bwana asifiwe. Mbingu na dunia zinategemeana. Bwana asifiwe. Nilikupa mfano kama rais na mkuu wa mkoa wana mawasiliano. Rais akitaka kufanya kitu Arusha, anamtumia mkuu wa mkoa. Bwana asifiwe. Na mbinguni na duniani vinategemeana. Mungu anayo ramani ya kila mwanadamu. Kumbuka wewe ulitoka mbinguni, umeletwa hapa duniani, ni mteule, umeteuliwa kufanya vitu fulani hapa duniani. Mungu kule mbinguni akasema, da, kuna kitu nataka kukifanya duniani. Haya, nenda. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema tulichaguliwa kabla ya dunia kuumbwa. Sina maana tulikuwepo. Bwana asifiwe. Ndio maana akawa anambia, we Ibrahim unatembea na taifa kubwa kwenye kiuno chako. Bwana asifiwe. Hicho kiuno kimebeba vitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tulikuwepo hata kabla hatujakuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ilipofika mwaka 1973 Mungu akasema, Asajile, nenda duniani, kuna jambo nataka ulitengeneze pale Kaloleni. Haleluya. Bwana asifiwe. Tarehe 1 mwezi wa 7 nikaja duniani. Nikaanza tukisimple simple tu. Watu wanasema, oh, katoto ka kiume kamezaliwa, mara wakafunge nepi. Nikaanza kudunda dunda kule mitaa ya Mbeya. Ghafla leo niko hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbingu zilijua. Bwana asifiwe. Na zimeniandaa kwa muda mrefu. Mimi nilifikiri ninapita kwenye mateso, lakini kumbe ilikuwa kozi. Bwana asifiwe. Kozi ya komando mmoja ambaye anatakiwa kushughulikia matatizo fulani hapa Arusha. Haleluya. Wewe unasema napita majaribuni, jamani niombeeni, kumbe uko kwenye kozi. Bwana asifiwe. Waulize polisi kozi wanazozifanya sio za mchezo. Wakati mwingine wanajipitisha kwenye matope. Bwana asifiwe. Rafiki yangu mmoja mwanajeshi akasema huwa wakati mwingine tunatengeneza vita ya maigizo. Bwana asifiwe. Wengine wanakaa kule, wengine wanakaa, mnapewa tu ramani. Mnasema nyinyi mtakuwa maadui, alafu nyinyi mtakuwa ndio, alafu mnaanza kupigana sasa. Pigana tu, pigana tu. Ndivyo Mungu anavyokuandaa. Kuna wakati anasema huyu somo la kudharauliwa halijui. Amezoea heshima tangu katoto kanadekezwa tu. Nenda kwenye somo la kudharauliwa, unapitishwa pale. Dada mmoja jana akaniambia, mtumishi, yani sijui, nimepita mahali mtu tu ananizomea hivi, yani simfahamu wala simjui. Nikamwambia hilo ndio somo linaitwa kudharauliwa. Bwana asifiwe. Paulo anasema najua, haleluya, nimejifunza hayo masomo yote yako hapa. Unibabaishi. Ukileta kudharauliwa na kujua, ukiniletea kushushwa, kutukanwa, mbona chatukanwa sana. Ukinileta kuinuliwa na kuambia niko juu sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kuna mahali unapita, uko darasani, acha kutoroka darasa. Mwambie mwenzako acha kutoroka darasa. Sijui unapitia somo gani, mimi sijui, lakini kuna somo unalipitia ili uwe kufiti kwenye lile kusudi Mungu alilokuitia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ni kuheshimu mamlaka ambayo Mungu amekupa. Nilifundisha wiki iliyopita na tukaona Mwanzo 1:26 na 27. Mungu akakaa, aliumba vitu, akasema iwepo jua, sijui miti nini, vitu vikawa vinatokea tokea tu. Lakini kikao cha dharura kiliitishwa kwa ajili ya mwanadamu. Akasema no, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Hapo alikuwepo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Akatawale duniani, akamiliki duniani, akatiishe.
Hivi vitu tulivyovitengeneza tengeneza vinahitaji kukaa kwa adabu duniani. Akatishe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana jana wakati ninaombea watu nikaona tulivyokusanyana kwenye kachumba kale, alafu unakemea mtu anakupumulia mpaka mate anakurukia. Nikasema haleluya, asante Bwana kwa kuwa Tanzania iliomba ikatiisha korona na korona ikafyata mkia, imeondoka na itarudi tena. Haleluya, haleluya. Tulipotoka Namanga karibu wote tulikuja na mafua na vikohozi vya hatari, alafu vichwa vinauma. Mmoja akawa ananong'ona ni korona nini? Nikamwambia shut up, korona alishaondoka na hatarudi tena. Haleluya, haleluya. Sisi ndio tulioumbwa duniani kwa ajili ya kunyamazisha chochote ambacho hakitii. Nasema nani afunge midomo ili aimbe? Nani afunike midomo? Nani? Ni lazima ukasirike, useme no, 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 no. Yaani nilipokuwa kwenye ndege natoka Marekani kuja huku mpaka nikawahurumia wanadamu. Yaani wote wamefunika hivi. Sasa mimi nikawa nakishusha kile. Jirani ananiambia, anaminya kengele kabisa kumuita mhudumu, kuna mtu ananiletea matatizo hapa. Nikasema wazungu na matatizo nyie, aheri narudi kwetu Tanzania. Haleluya, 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 haleluya. Tunayo mamlaka ya kutiisha vitu vinavyosumbua kwenye ukoo wako. Tunayo mamlaka ya kutiisha vitu vinavyosumbua mtaani kwako. Tunayo mamlaka ya kutiisha vitu vinavyosumbua kanisani kwako. Tunayo mamlaka. Haleluya. Hiyo ndio maana ya maombi. Acha kulilia sukari. Acha kulilia tu leo ndio nitakula nini. Hivyo Yesu alisema hizo ni ishu za watu wa mataifa, lakini watu wa ufalme hatuko namna hiyo. Haleluya, haleluya. Mtoto wa Malkia Elizabeth kule Uingereza hawazi nitakula nini, hawazi nitavaa nini, hawazi hivyo vitu. Kila siku anawaambia tayari kuna mtu maalum kwa ajili ya kumvalisha. Leo utavaa suti ya aina hii, leo utavaa viatu vya aina hii. Anasema sawa sawa, natoka. Bwana asifiwe. Na utaenda mahali hapa, utakwenda mahali hapa. Anasema sisi kazi yetu ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu na haki yake. Haleluya. Unaujua ufalme wa Mungu wewe? Angalia hapo kazini kwako. Je, ufalme wa Mungu unaonekana? Ufalme wa Mungu unaonekana? Kama kuna watu wazinzi wazinzi hapo wanafanya vitu vya ajabu ajabu, tayari ufalme wa Mungu umeshushwa, wa adui ndio unanyanyuliwa. Hiyo ndio issue zetu hizo. Bwana asifiwe. Kama mtaani kwako kuna watu wanalogwa logwa, ndipo hapo ni issue zako hizo kusema no, msipate shida. Mama mmoja akaniambia, nilikuwa kila usiku ninaomba, ninaomba. Akaja jirani wakaniambia, unatusumbua sana, kelele nyingi, acha kuomba. Akasema sawa, nawapa demo tu leo. Mungu Baba, linda haka kaeneo tu, haka kwenye kachumba haka. Akawapa mipaka, linda hapa. Anasema walinyongwa watu usiku huo, walinyongwa watu mpaka mmoja akasema endelea tu kuomba. Kwa kweli kilichonipata leo nimeminywa vya kutosha na wachawi wa mtaa huu na wachawi kuu. Endelea tu kuomba. Kuna wengine wanategemea lift yako. Kuna wengine hawafi kwa sababu upo kwenye ukoo huo. Bwana asifiwe. Sasa usishangae kwa nini mizimu inakuchukia kiasi hicho. Wewe ndio umeweka block. Bwana asifiwe. Nikawa namwombea mtu. Bwana asifiwe. Namwombea mtu, mizimu inasema sasa sisi tunataka kutoa kafara, huyu ametuzuia, na huyo mtu yuko hapa hapa. Bwana asifiwe. Nimefurahi nimemuona. Huyu ndio anazuia, tungeshatoa hiyo kafara, lakini huyu ni king'ang'anizi. Kwa nini? Jamani, zile tarehe zimeshafika, ilitakiwa tangu mwezi wa 12 tuwe tumetoa mtu. Sasa Tunafanyaje? Kila tukitaka kutoa, huyu ameshaonyeshwa picha ya jeneza, anaingia kwenye maombi. Kuna mtu anataka kuondoka kwenye ukoo wangu, piga fire, piga fire, piga fire. Haleluya! Huo ndio muhimu wa maombi. Sijaanza hata somo. Nikakufundisha nguvu ya maombi ni neno lake. Bwana asifiwe. Unapokea ishu kutoka mbinguni, alafu unaingiza katika maombi. Maombi sio unajitungia tu. Umetoka nyumbani kwa sababu simu ya yule anayekudai ndio imekuamsha asubuhi, basi unasema sasa hasira zote nikazimalizie kanisani. Achana na huo ujinga. Unakuja kanisani kwa sababu Mungu amekupa data. Bwana asifiwe. Kuna maono amekuletea kwamba kuna jambo linaendelea mahali, nataka ulishughulikie mwanangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Stress za shetani zisikufanye ndio uje maombi. Uje maombi kwa sababu unadili na Mungu. Ndio maana Yesu, wanafunzi walipomwambia Yesu tufundishe kusali, akasema ombeni namna hii, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie duniani. Leo kuna vitu Mungu anataka vitokee duniani. Leo kuna vitu mbingu inataka vitokee kwenye maisha yako. Leo kuna vitu ambavyo vimeandaliwa. Kuna malaika wamebeba majibu ya mtu leo. Sasa unapokuja kwenye maombi, haleluya, haleluya, unapokuja kwenye maombi unapangua hapa angani. Kuna vijitu vinazibaziba hapa, vinategemea maombi yako. Nasema kuna malaika zako wameshikiliwa kwenye anga na mkuu wa Uajemi Danieli, mtu upendwaye sana. Mungu alisikia maombi yako tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba. Mungu alisikia na aliachilia majibu. Lakini yuko mkuu wa Uajemi alinizuia kwa muda, alinizuia kwa muda wa siku 21. Ndio maana ulikuwa unaendelea na maombi yako mpaka siku ya 21 akaja Mikaeli, yule mtetezi wetu, yule mkuu wa wale wanaokaa duniani, akasema nani anazuia maombi ya Danieli? Aliposhuka akapangua njia, Gabrieli akaendelea kuja duniani. Haleluya, haleluya. Gabrieli akaleta majibu haraka haraka, akasema I say, Danieli unapendwa sana. Leo nimekuja nikupe ufahamu, nikupe ufahamu, nikupe ufahamu ujue kwa nini umechelewa. Mlitakiwa miaka 70 mtoke kwenye huu utumwa, lakini bado mnateseka mpaka leo. Miaka 70 imefika ambapo mnatakiwa muwe Jerusalem, lakini mpaka leo mnaendelea na utumwa. Leo nakupa ufahamu, leo nakupa ufahamu. Maombi yanaleta ufahamu. Utajua kwa nini hili teso linaendelea kila siku. Utajua kwa nini niendelee kuteseka namna hii mpaka leo. Mungu anafungua ufahamu. Bwana asifiwe. Lakini ni baada ya kuomba. Bwana asifiwe. Wewe subiri kutamkiwa, wewe subiri kuombewa. Nakwambia hata mtu ambaye ameelekezwa aje anione mimi, nasema kuna neema kubwa sana. Maana nini? Ni Mungu amekupa ufahamu. Jana nikakutana na mama mmoja, yuko mara tatu nimeonyeshwa ninaongea na wewe. Mara ya kwanza nikaambiwa ili pesa yangu ifunguliwe, nikaona unaniombea mikono. Mara ya pili, lakini niko busy sana, mambo yamenibana, mambo yakitulia nitakuja nikuone tu mtumishi. Nikasema endelea kusubiri ndugu yangu, wala hainihusu mimi, mimi naendelea kuchapa kazi. Kama Mungu amekupa maelekezo mtajuana. Ndio maana tunaambiwa utii wa sauti ya Mungu. Mungu anakupa ufahamu. Sasa wewe naona ni mawazo yangu. Hapa Kilombero kweli naweza nikawa na supermarket? Haya ni mawazo yangu. Hivi kweli mimi naweza nikawa na gari kama ile? Hayo ni mawazo yangu. Lakini kumbe mbingu ndio zinavyotaka. Mbingu zinakufunulia mapenzi yake. Lakini wewe unayaona hayo majitu, wewe unajiona kipanzi, wakati Mungu anasema jamani, hii ndio chakula yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunawahitaji wakina Joshua na kina Kalebu. Tunahitaji akina Joshua na kina Kalebu ambao watasema no way, haya majitu ni chakula chetu. Haleluya.
Hili jaribu ni chakula changu. Nasema nikitoka nitatoka kama dhahabu. Haleluya, haleluya. Sasa kusudi tuliangalia sana, nguvu ya maombi ipo kwenye neno. Ili maombi yako yawe na nguvu, lazima upate ufunuo. Bwana asifiwe. Lazima uwe na neno la kusimama nalo. Tuliona katika Mithali 19:20 mpaka 22 ambapo anasema shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Yaani neno ambalo Mungu anakupa, ushauri ambao Mungu anakupa ndio huwa unasimama. Hivyo mawazo wazo vyako vingi vimejaa, vinaitwa hila. Bwana asifiwe. Hila. Kuna mipango mingi moyoni mwako, lakini mpango wa Mungu ndio utakaosimama. Kwa hiyo ni lazima uwe na mpango wa Mungu. Mungu awe ameongea na wewe kitu. Alafu tukaona Isaya 46:60 mpaka 11. Mungu anasema mimi ndiye nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Yaani kabla jambo hujalianza, kabla biashara hujaianza, Mungu ameshajua mwisho wake. Bwana asifiwe. Kuna kaka mmoja alikuja anasema, mtumishi, nimeuza kiwanja, nina mtaji wa kutosha, ninataka kuanzisha biashara. Bwana asifiwe. Bahati yake alitoa fungu la 10. Bahati yake alitoa fungu la 10. Lakini angeenda kichwa kichwa kwamba nina hizi milioni kadhaa nikaanzishe biashara, ambacho kingempata angejua mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja aliniambia, niliuza nyumba yangu mpaka leo sijui hata shilingi moja nimeitumiaje na hela zimeisha. Ndio maana katika kila jambo lazima Mungu awe wa kwanza. Bwana asifiwe. Acha waseme wasemavyo, lakini mtangulize Mungu kuwa wa kwanza. Huyo kijana tena wakati niko Marekani akanipigia simu akaniambia nimeuza kiwanja changu. Bwana asifiwe. Tena aliuza milioni 7. Akasema hii milioni 1 nimeamua kutoa kumtolea Mungu fungu la 10 na nyongeza yake. Haleluya. Unaona watu wanaomjua Mungu. Mwingine anambania Mungu mpaka fungu la 10. Akasema namtolea na nyongeza yake. Nikasema umefanya vema, ila ninataka nifanye biashara ya mafuta alizeti kutoka Singida niwe naleta hapa. Bwana asifiwe. Ninataka nifanye, na tayari tumeshakubaliana na rafiki yangu ya kwamba tufanye hiyo biashara. Nikamwambia asante sana, mimi nitaomba. Nikaomba kwa ajili yake. Aliporudi nyumbani akaota ndoto. Wakati anaota ndoto, akaota yuko na yule rafiki yake wanatembea mahali. Wakati wanatembea hapo mahali, ghafla akaja ng'ombe akaanza kumfukuza yeye. Yule rafiki yake anajitahidi kumsaidia, yule ng'ombe akang'ang'ana kupambana naye, akang'ang'ana ile anakula mieleka na ng'ombe. Yule rafiki yake akaona, hebu nimwache huyu na ng'ombe zake, mimi nikimbie. Wakati anapambana na ng'ombe kuja kuangalia, anaona rafiki yake haonekani, amepotea. Yeye ameng'ang'ana na ng'ombe, akashtuka usingizini. Akasema, mtumishi, hii ndoto imenifadhaisha, imenikatisha, yani imenivunja moyo sana, nafanyaje? Nikamwambia hakuna shida, tumuulize yule yule aliyekuletea hiyo ndoto. Wakati naendelea kumwombea, ghafla Mungu akaanza kuzungumza. Sio kwamba ni mapepo tu huwa yanaongea. Sasa nawaambia wale wapinzani wamenaswa kwamba hata Mungu huwa anaongea. Bwana asifiwe. Akaongea akaniambia, huyu ni mtu wangu, tangu tumboni mwa mama yake nilimchagua ili anitumikie. Huko anakoenda siko na hatafanikiwa. Ambaye nampiga ni mimi mwenyewe, ndio nazuia hiyo biashara, aende aone. Alafu Mungu akamaliza. Hanaga maneno mengi, akaongea. Nikasema asante Baba. Jamaa alipozinduka nikamwambia, aisee, una kesi na Mungu. Muulize mama yako, alikukabidhi tangu ukiwa tumboni kwamba wewe utamtumikia Mungu. Tena alikukabidhi kwa padri, akasema huyu atakuwa chombo cha Mungu, mimi sitatumika kwa padri. Mungu anadai agano lake. Nikamwambia usalama wako Pack your things, come here. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka leo tuko naye kwenye kikosi kazi kinachoendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana mpango na wewe. Haleluya. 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 Ninatamani tuwe na kanisa linaloomba kwa ufahamu, sio lililokalilishwa maombi. Sio lililokalilishwa maombi. Mtu anakuja, mimi ukitoka kwa manabii feki nakujua tu. Nakujua tu hata bila kuuliza. Mtumishi, nitamkie, una shida gani? Chochote ambacho utasikia kuniambia. Yaani wamezoea kuonekaniwa tu. Anza kujionekania wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize Bartimayo. Yesu anamuona kabisa ni kipofu huyu, amevaa mpaka zile nguo, anasema unataka nikufanyie nini? Kila siku naomba tu rehema, unirehemu mwana wa Daudi. Unataka hela? Unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Mungu anataka asikie haja za moyo wako. Jieleze mambo yako, unataka nini? Anasema njooni tuhojiane, eleza mambo yako. Bwana asifiwe. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya. Mungu anatamani mahusiano yako wewe na yeye. Ndio maana yule mama Msamaria wakati anauliza uliza, hivi nikaabudu wapi? Kwenye dini fulani au dini fulani? Akamwambia wewe acha ushamba, hayo mambo yamepitwa na wakati. Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na ukweli. Haleluya. Mtu huyo ni mimi na wewe. Hebu simama kwa miguu yako. Sema Bwana nipe nguvu za maombi. Sema Mungu nipe nguvu za maombi. Shetani akijua umekaribia kupata majibu yako, anafyatua nguvu ya maombi. Ombeni wala msikate tamaa. Ropoko sakaramanda donomokose kiramando ropoko sekekekekekeke inoromonorobosata. Nasema majibu yako mkononi mwako, majibu yako mkononi mwako, majibu yako mkononi mwako. Yesu alitoa mfano wa mtu jinsi ya kuomba bila kukata tamaa. Akatoa mfano wa mama mjane, akatoa mfano wa mama mjane akithibitisha umuhimu wa kuomba wala usikate tamaa. Nasema omba kwa ajili ya watoto, omba kwa ajili ya hiyo familia, omba, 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 omba. Ramakapoza kata robokoteniza zamanta. Usiache kuomba mteule, usiache kuomba. Lakapokose kinata adana mandoromoni kutanaza zepepelito to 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 rira mandorobokote rikatana mandorobosa rapa makaposa tenikata. Danieli aliomba mara 3 kwa siku. Daudi aliomba mara 7 kwa siku. Nasema kanisa la Agano Jipya unatakiwa kuomba kila wakati. Ombeni kila wakati katika roho. Nasema omba, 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 omba. Rakapoko sikita ribronondo sakata. Mwambie Mungu nipe nguvu za maombi, nipe nguvu za maombi, nipe nguvu za maombi, nipe nguvu za maombi. Rakapaka sakata. Haijalishi ni mlima mkubwa kiasi gani, haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani, nasema omba, omba. Mbingu ina majibu yako, mbingu ina majibu yako, mbingu ina majibu yako, mbingu ina majibu yako, mbingu ina majibu yako. Mungu kuna kitu anapenda kitokee kwenye hiyo familia yako. Mungu kuna kitu anapenda kitokee kwenye hiyo nyumba yako. Mungu kuna kitu anapenda kitokee. Rakapaka sikio ondoromosakata zikremeketenizo ondrikanaza zapakatata rakapokosekita rakapokosekita rika rokopokosekita rodamana. Pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi.
Pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu za maombi. Rakapakasikita. Hayo majini mahaba yamekuja kunyonya nguvu zako za maombi. Nasema hayo majini mahaba yamekuja kunyonya nguvu za maombi. Nasema omba, omba, nanyi mtapotea nguvu, nanyi mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana anapita, Roho wa Bwana anapita kuinua watu watakaoomba, watu watakaoomba, watu watakaoomba, watu watakaoomba. Nokopouza zakramakateneza zopopokonita indremetenikamaza zapramakateneza zopopokosekitanaza rika ropopoko sikinanta danamakasakata. Mama omba, baba omba, kijana omba, watoto omba. Nasema maombi ni lazima, maombi ni lazima. Rakamaza zopopokosindereza zomokotetetena rikata rapakapokoteniza zoprotopokoteninkata remendorobokoteniza zapramakatatata rika naramandoromandorota nakata nakasikia ongoromokotenikata. Kanisa likaomba kwa bidii, kanisa likaomba kwa bidii. Nasema Elia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Elia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, lakini aliomba, aliomba, aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Mbingu zikajibu, mbingu zikajibu, mbingu zikajibu, mbingu zikajibu. Na alipotaka mvua inyeshe akaomba kwa bidii vile vile, akaomba kwa bidii. Ni nini kinakusumbua? Ni nini kinakutesa? Ni nini kinakuonea? Ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Makata ropomosia labramakatino onorobosakata. Maadamu mbingu inataka, maadamu ni mapenzi ya Mungu. Hey, hey, makorobosakata ropromokosikita zomonomondereza. Omba, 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 omba. Nasema omba, nasema omba. Upo kwenye shida, omba. Unapitia kwenye madeni, omba. Unaumwa, omba. Nasema omba. Umepata raha, omba. Rakapoko sikita zopopokondereta zapramakalindorosa zemekitana katinizo zopromokondereta enderemendorobokote rika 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 anoramandorobosa zomokopokoleteleza zabramalindoromokonte indramaneikutatanaza zopopokosekinika ramakapokosekinata rika ramakapokosikita zamandorobokonteneza zamakatenemekurobosa zamakakakakakaka. Nasema omba, kanisa omba. Hayo matatizo yamekuja ni saizi yako. Hayo majaribu unayopitia ni saizi yako. Nasema ni saizi yako, usiseme yamenizidi. Omba, omba. Rikamakata ropopoko sikita. Uliwekwa kwenye huo ukoo kwa makusudi, uliletwa kwenye hiyo ndoa kwa makusudi. Nasema omba, mama omba, baba omba. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, anasikia maombi. Amakatatata robokoporobosata, anajibu kwa moto. Mungu anasikia maombi, anajibu kwa moto. Robokotenekida. Nasema omba, wala msikate tamaa. Robokoteneza zabramakalindo.
Ramano. Maombi ni maisha. Maombi ni maisha ya mtu aliyeokoka. Maombi ni maisha. Maombi ni maisha. Maombi ni maisha. Omba. Omba. Robokoteniza. Robokopora. Limonorobosita. Rikopokoreta. Umeitwa kwa ajili ya kanisa, omba. Umeitwa kwa ajili ya nchi, omba. Umeitwa kwa ajili ya ukoo, omba. Umeitwa kwa ajili ya dunia, omba. Ni kazi ambayo Mungu amekupa, ni wajibu ambao Mungu amekupa. Rakamakasikita romo sandaraza zimeketeneze ribakatanana ripomokosekita ribokopokosekitata rabababo ajibuye kwa moto. Mungu ni mwaminifu asikiaye maombi. Mungu ni mwaminifu ajibuye kwa moto. Mungu ni mwaminifu asikiaye maombi. Mungu ni mwaminifu. Anatafuta mtu, anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Anatafuta mtu atakayesimama mahali panapoleta shida. Anatafuta mtu atakayesimama mahali panaposumbua. Anatafuta mtu atakayesimama kwenye ndoa inayoteseka. Anatafuta mtu atakayesimama kwa watoto walioonewa. Anatafuta mtu atakayesimama. Romokotereza, romokotenira. Amekupa watoto, ana mpango. Amekupa hiyo familia, ana mpango. Amekupa, usijute. Amekupa huyo mume, ana mpango. Amekupa huyo mke, ana mpango. Amekupa hiyo kazi, ana mpango. Nasema omba. Oh, rawasandorokote imarabasarabata ribo ribo ribo. Nguvu ya maombi ipite, nguvu ya maombi ipite. Wape neema Baba watoto wako, wape neema Baba watoto wako, wape neema Yawe watoto wako, wape neema, wape neema. Robota rosa, robota rosa, robota rosa, ribo baba mariato, ribo karabaka sikita, ramakapokote. Asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Mungu ni mwaminifu, asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Mungu ni mwaminifu. Kapa ramana rabosotonoko rakapakaramana romakotetetete.
Maombi
Nothing impossible.
yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi.
Nothing impossible. Nothing impossible. Nothing impossible. Nothing impossible.
Yupo Mungu mbinguni, ajibuye maombi yetu.
Hakuna lisilowezekana.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Amakarabosa. Nesetenekete. Yes.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Inakaposata. Ropopokosikiliza.
Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Robokotenikete. Kanisa. Yes. Lemetenikaposa.
Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Oh, tunapoomba asikia, anajibu.
Oh yes.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Nisandorobota. Roboko.
Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Riboko.
Yupo Mungu mbinguni, Yupo Mungu mbinguni,
Riboko.
yetu.
Yupo Mungu mbinguni.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni.
Yupo Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu.
Tunapoomba.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Yes.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Yes. Jesus.
Asikiaye maombi ajibuye kwa moto.
Fire.
Baba mwaminifu,
Jesus.
asikiaye maombi ajibuye kwa moto.
Jesus. Yes.
Baba
Mwaminifu, asikiaye maombi.
Asikiaye maombi ajibuye kwa moto.
Jesus. Ribo
Baba mwaminifu.
Masakaba.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Mungu uliye hai, tunakushukuru Mfalme. Asante Mtakatifu, asante Mwenyezi yote, asante Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu. Asante Mungu uliye hai kwa kutusikia maombi yetu asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakubariki. Sifa na utukufu zikurudie wewe katika kiti chako cha enzi, mtakatifu uliyeinuka mahali pa juu. Asante kwa maombi ya asubuhi. Amen. Mshangilie Bwana. Sema, Bwana Yesu, nasogea mbele zako, naomba msamaha, unirehemu. Bwana Yesu, ninakukaribisha kwenye moyo wangu, unitawale, karibu ndani yangu, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na hata milele. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya mwanao kwa upya na kushukuru. Amen. Ndivyo ulivyokoka na Mungu azidi kukubariki. Karibu mahali hapa uzidi kupata mafundisho ya wokovu. Shika sadaka yako mtu wa Bwana na Mungu azidi kukubariki. Baba yetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema yako ya asubuhi ya leo. Tunakubariki kwa sadaka hizi Jehova, zitakase, zitakabali, zikapate kibali katika nyoyo yako, na Mungu ile nguvu ya neema katika kitabu cha Hagai Bwana iwe pamoja nasi katika biashara, kazi na pale tulipogusa kukutolea katika nyumba yako. Sifa na utukufu zikurudie wewe peke yako, mfalme wa milele. Amen. Pokea baraka hizi na Mungu azidi kukubariki uingiapo na utokapo. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akubariki. Mshangilie Bwana.